Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena kwa jina la Yesu, maana najua wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa chaneli yetu hii Trusted Ministry. Ni huduma ambayo imeaminiwa kabisa na Mwenyezi Mungu, tufanye kazi ya Mungu katika njia inayomfurahisha pia. Siku ya leo nipo na mgeni ambaye tutaenda kupiga naye story, lakini tutajua mengi sana kuhusiana na yeye, tutajifunza mengi pia kuhusiana na Mungu, jinsi gani anatufanyia kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini pia hii ni nafasi ya wewe ambaye hautaki au umekuwa ni mgumu kuamini kuhusiana na Mungu anaweza akafanya kwako wewe, hata kama ni kijana, hata kama ni mzee. Hii itakufanya wewe uweze kuelewa ni jinsi gani Mungu anafanya kazi kwenye maisha ya watu, tena kwa uaminifu sana. Mimi naitwa Eric Lucas, nifuatilie katika mitandao, unaweza ukafuatilia TikTok tunatumia Trusted Ministry, Instagram tunatumia Trusted Ministry, lakini pia hapa YouTube tunatumia Trusted Ministry. Usisahau kusubscribe, endelea kuwa na sisi, tuendelee kupata madini, lakini pia kupata neno ambalo litakuwa ni neno la kulisha moyo wetu, tupate kubadilika kutoka kule ambako shetani anataka twende, ili tupite njia ya Mungu ambayo inamfurahisha zaidi. Asante, endelea kuwa na mimi. Leo bwana, niko na dada yetu anaitwa Neema, lakini jina la mbele mimi silijui. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo atajitambulisha na atatuambia yeye anaitwa Neema nani, amezaliwa wapi, amekulia wapi, maisha yake yako wapi. Da Neema, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Kwa jina naitwa Neema Silvini.
Ndio.
Kanya. Nimezaliwa hapa Mwanza, nimesomea hapa Mwanza. Nyumbani ni Kisesa.
Okay.
Ila pia mi naishi Nyegezi kikazi tu.
Sawa. Sawa, karibu sana Da Neema, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo kwa sababu tunaamini kuna kitu ambacho Mungu amekifanya katika maisha yako na utaenda kushare na sisi na tutakuwa tumeshiba kweli kweli, tutaona uwepo wa Mungu kabisa kwamba Mungu anafanya vitu vikubwa sana. Da Neema, unaweza ukatuambia wewe umeokoka mwaka gani? Kwa sababu katika maisha yetu kila siku tunazaliwa kwenye familia ambazo tunaweza tukasema yes, wazazi wanaweza wakawa wanasema nendeni kanisani, lakini kwenda kanisani sio kuokoka. Nadhani unalifahamu hilo. Kuna watu wengi wako makanisani lakini hamjaokoka. Wewe umeokoka mwaka gani?
Yaani historia yangu ni ndefu kidogo.
Yes.
Mwanzo mi kwanza nimezaliwa katika familia ambayo ya Kikristo, unaona? Isipokuwa wazazi wangu walikuwa ni Wakristo wala si Katoliki.
Sawa.
Nilibatizwa nikiwa mdogo. Nimekuwa nikifundishwa maadili ya dini na wazazi wangu, unaona. Lakini kadiri ya siku zinavyokwenda, nilikuwa nikajitambua, nikafikia stage ya kuingia kwenye mahusiano, nikaingia kwenye mahusiano, lakini sikuwa na bahati ya kuwa na mahusiano ya mtu ambaye anampenda sana Mungu, isipokuwa anajua Mungu yupo. Ila sasa yani ile kufuata ahadi za Kristo kuzitimiza ndio hivyo, lakini sikukata tamaa, niliendelea kuishi na huyo bwana.
Wakati huo sasa umeshaokoka?
Ndio.
Wakati uko naye umo katika wokovu kabisa.
Niko na
Vipi, mlifunga ndoa ama?
Hapana, hatufanikiwa, hatufunga ndoa, lakini mimi pia nilikuwa naenda kanisani na watoto wangu. Pia sikukata tamaa kumshawishi twende kanisani. Kuna wakati alikuwa ananielewa, lakini kuna wakati ndio hivyo. Hata wakati nikiwa nafanya maombi, yani challenge zilikuwa nyingi, pigia kelele, umekuwa mama mchungaji, lakini sikukata tamaa.
Sasa Da Neema, wewe ulikuwa umeokoka alafu ukawa na mwanaume ambaye yeye alikuwa analeta vipingamizi, si ndio? Leo kuna kitu gani ambacho tunaweza tukakisema kwamba kikakufanya wewe usimame mbele za watu kumshuhudia Mungu kwamba katika kuokoka kwangu kuna kitu Mungu amekifanya kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho kimenifanya mpaka leo naweza kusimama mbele za watu na nikamtaja yeye na nikasema yeye ndo ananiongoza kwenye kila kitu? Ni kitu gani hicho ambacho Mungu kakufanyia kwamba yes, hiki kilifanywa na Mungu tu, asingekuwa Mungu mimi pengine nisingekuwa hapa au nisingekuwepo au pengine yani sielewi ningekuwa vipi, bali ni Mungu tu. Ni kitu gani unaweza ukatuambia?
Na mtoto wangu huyo wa tano kuzaa.
Sawa.
Wakati wa ujauzito wake nilipitia changamoto nyingi sana.
Ndio.
Ambazo zilikatisha tamaa, nikawa nahisi kama ndo mwisho wangu wa maisha yangu kuishi hapa duniani. Maana mimba ile ilinitesa, nilikuwa najisikia maumivu makali, usiku sipati usingizi, unaona. Alafu tumbo lani unakuwa kama vile yani umebeba jiwe.
Sawa.
Unaona. Halafu ikafikia stage yani miezi ikakamilika ya kujifungua, lakini sikuweza kujifungua. Uchungu ukawa unaniuma, nikienda hospitali pale wakinipima wanasema njia imefunguka, lakini kujifungua ndo
haiwezekani.
Unakaa hospitali hata siku 3 4, uchungu unapotea, inabidi kurudi nyumbani. Ilinichukua kama siku safari 3 hivi za hizo dalili. Basi nilikata tamaa, nikaona kwamba sasa hii mimba ndio mwisho wangu wa maisha yangu.
Wewe unahisi ni kwa nini ilikuwa inatokea hivyo? Kulikuwa tu na tatizo la kisayansi, maana madokta ndo wanajua pengine mtu anaweza akachelewa kujifungua kwa tatizo hili, ama kulikuwa na tatizo tofauti ambalo lilikuwa linafanya mpaka wewe ushindwe kujifungua?
Sasa mimi pale sikuweza kutambua kwamba kuna shida gani au ni kipi ambacho kinasababisha nisijifungue. Lakini pia nilikuwa napenda sana kumshirikisha mamangu. Mamangu alikuwa pia ananiita, njoo tufanye maombi, tusali. Lakini wakati huo tena akili ya kumjua Mungu sana ilikuwa imeshanipotea.
Ni kwa nini? Kwa sababu ya mwanaume alikuwa anakusumbua?
Hapana, kwa sababu ya ujauzito ule, wakati mwingine nilikuwa nahisi labda kuna mambo ya kishetani ya kishirikina au ni Mungu tu kaamua kunipitisha kwa hili, kuna sababu. Lakini mama alikuwa anajitahidi sana kunitia moyo na kunishauri niombe, unaona. Lakini mume wangu wakati mwingine ilifikia stage akaniambia, sasa hapa twende kwa mganga. Na kweli sikupingana naye kulingana na hali ambayo nilikuwa naipitia. Tuliongozana kweli kwa mganga, kafika pale. Mganga alitueleza mambo mengi. Kaniambia siku ambayo utajifungua utapoteza maisha yako. Usipopoteza wewe maisha yako, basi mtoto
atapoteza.
Alinipatia dawa nyingi za kunywa. Lakini zile dawa
Ni kwa nini alikwambia ukijifungua utapoteza maisha? Ni kwa nini? Yaani kwa nini? Hukumuuliza kwa nini nipoteze maisha? Kuna nini?
Nilimuuliza, akadai kwamba nimefungwa kichawi, siweze kujifungua. Unaona? Kweli dawa zile alitupatia tukaja nyumbani nikaanza kuzitumia, lakini nikiwa nazitumia yani najisikia hali mbaya zaidi yana. Unaona, yani hali ndio inazidi. Hasa siku moja nikamfuata mama. Nikamwambia mama, kama dawa nimekunywa. Kwa sasa siogopi kufa, siogopi chochote. Ila kama Mungu ananichukua, basi naomba nichukue, nimechoka.
Nimechoka.
Mama akasema hapana, huwezi ukafa. Naomba leo nenda kanisani. Mwanangu alikuwa anapakwa mafuta kwamba baada ya siku 2 wanabatizwa binti yangu.
Hebu turudi kwanza. Ulikuwa umeokoka na unampenda Yesu kweli kweli, lakini ni nini kilichokufanya ukubali kuchukua ile dawa na kuitumia?
Kulingana na hali ambayo nilikuwa naipata kupitia ule ujauzito na mateso ambayo nilikuwa nayapata. Maana ilifikia stage wakati mwingine mara damu zile ukienda kukojoa damu zinatoka.
Zinatoka.
Ukienda hospitali unapima unaambiwa hakuna shida yoyote wala mtoto yupo sawa. Lakini unajisikia maumivu, unajisikia kama umebeba jiwe, usiku usingizi hamna. Sasa ikawa inaniweka kwenye wakati. Sasa nikaona ngoja nitumie hizi dawa labda zinaweza zikasaidia.
Zikakusaidia.
Lakini hazikunisaidia chochote.
Na wakati huo unaambiwa kwamba umefungwa, uliamini kama umefungwa?
Hapo niliamini.
Kwa sababu gani?
Niliamini. Niliamini kwa sababu iweje miezi imefika na ninaumwa uchungu na nikienda hospitali wananipima ni kweli ni uchungu. Halafu inafikia stage yani uchungu unapotea. Halafu sijifungui. Inabidi tena nirudi nyumbani. Nikaamini labda kweli. Lakini mama yangu akanishauri, Waganga wanaweza kukuambia mambo mengi hata ambayo hayapo ili kukuchanganya apate pesa.
Dada yetu Neema bwana anasema baada ya kuchukuliwa kupelekwa kwa mganga akaambiwa amefungwa na aliamini. Ijapokuwa ameokoka, aliamini na alianza kutumia dawa za mganga kwa kuamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, lakini mama yake tu ndo alikuja kumwambia hivi vitu unavyofanya au waganga sio watu wa kuwaamini sana. Neema, unahisi kwa nini mama alikwambia hivi? Kwamba amewajua sana waganga au anaamini sana katika Mungu kuliko binadamu?
Mama alifanya hivyo kwa sababu ya kwamba yeye ndo alitangulia kuona jua.
Yeah.
Alishapitia mengi, ameona mengi, sasa kila kitu anakijua. Ndio maana hakutaka niegemee kule, akaamua nitoe kule aniweke huku. Pamoja na vile mama alijitahidi sana, ananishauri nenda kanisani kapige goti, maana siku nyingi huendi kanisani, nenda upige goti utubu, umweleze Mungu shida yako, naamini atajibu na hakuna kitakachotokea. Lakini nilihisi kama mama hanitakii mema, kwa sababu nini niliyoambiwa kule nikawa vile nimeshayaamini yale, unaona. Nikamwambia mama sawa, nitaenda. Nilikuja nikakaa, mume wangu akaja tena akaniambia kuna mbaba ipi mtaalamu nimeelekezwa anasaidia, twende.
Ngoja kwanza, yaani kuna kitu hapo umenifanya nikiulize. Ulihisi kama mama hakutakii mema? Yaani ndo jinsi ambavyo shetani anaweza akalazimisha kumtumia mtu kwa njia anazozijua yeye, kwamba kuna mtu anakushauri kuhusiana na Mungu kabisa kwamba achana na hivi vitu, lakini kwa sababu shetani yani kafanya kazi yake, imefika hatua sasa kakuvuruga, yani kakuvuruga mwenye maisha ya kawaida, amevuruga saikolojia yako, kila kitu, yani amekukamata. Unapona hisi hata anayekushauri yani ni kama anataka kukudidimiza, lakini ndo ana mpango wa kukuweka sehemu nzuri. Baada ya hapo tena mmeo tena kaja tena kakwambia kuna mganga kapata.
Ndiyo. Aha. Je, kuna mganga amepata kweli? Sikutaka kumbishia, tulienda. Sasa kule ndio kwanza nikaenda kuvurugwa akili kabisa. Yule mganga akaniambia unajua nini? Aliyekufanyia yote haya ni mama yake.
Mama tena.
Nikamuuliza inawezekana vipi? Amenibebea ujauzito yeye mpaka miezi 9, kanizaa yeye, kanilea yeye, mpaka nikasikia sehemu ya mwenye kuwa mtu mzima. Iweje saizi achukue jukumu kama nani?
Amepatwa Imekuwaje?
Hapa kweli, yani pale haipiligia sana katika akili yangu. Kwa nusu naamini, nusu siamini.
Na mume wako yeye aliposikia hizo habari za kwamba mama yako anadroga, yeye alisema?
Sasa yule si ni kilima, anaweza kaamini au asiamini, kwa sababu yeye pale hajazaliwa pale, hawezi kujua kiundani zaidi.
Nataka kujua sasa jibu alilolitoa yeye.
Wala kutoa jibu lolote pale. Alichomwambia mganga akamwambia, kwa hiyo kwa vile umeabua yote yale, unamsaidiaje mke wangu? Akasema oh, kuna dawa nitawapatia, mtaenda kutengeneza, siku tu atapata na huo uchungu ataenda kujifungua bila shida. Nikasema sawa, katupatia kweli. Kafika nyumbani nikamwambia, lakini mume wangu mimi sijalizia na sijaamini kabisa alichoniandikia. Kasema hata mimi siamini, ila tumia tu nini dawa. Lakini hiyo siku roho iligoma kabisa kutumia zile dawa, kagoma kabisa. Kawa kama vile tumepishana na yule mwanaume, akasema sasa mimi nimechoka, kila siku nahangaika, alafu dawa hizi hapa umekataa.
Toa pesa utaki kutumia. Hakugusia kwamba natoa pesa na aliyekufanyia haya ni mamako.
Utaliongea Sema aliyefanyia haya ni mama yako, ila yeye alisema tu nimeharibu pesa yangu, kama ukulizia tusingeenda kule, nimeacha ile hela afu nakataa kutumia dawa. Nikamwambia ni sawa, haina shida.
Yeah.
Lakini kwa sasa sihitaji kufanya kunywa dawa yote wala kwenda kwa mganga yoyote. Sasa Mungu si ndio alinileta duniani na pia akamleta Yesu kuwa mtetezi wangu.
Ndio.
Kama amepanga hii mimba iniue, acha nife.
Acha nife.
Nimechoka.
Kaondoka kaniacha, lakini roho ikanisukuma niende nyumbani. Nikaenda Ilikuwa sio mbali sana kwangu na nyumbani.
kwa mama. Ndiyo.
Nikaenda kamkuta mama na baba yupo, salimia pale. Mama akaniambia, hadi mwanangu nakuhurumia, hebu nenda kanisani. Nikamwambia mama, tembea penyewe ndio hii.
Wakati anakwambia mama na mwanangu nakuhurumia, na kule umeshaambiwa mama ndo kakufanyia, ni nini kilikujia kichwani? Nini ulifikiria pale ile kauli alipoongea mama?
Mimi sikumchukia kwa sababu sikuamini ambacho nimeambiwa, sababu yule ni mama.
Sawa.
Kama alikuwa ana shida ya kufanya kitu kama kile, muda mrefu.
Shanipoteza Yes.
Na mimba sio ya kwanza ile, unaona. Sikumchukia, bali nilikuwa na upendo tu na mamangu, unaona. Akaniambia, lakini kama unanielewa mimi, nenda kanisani, kapige goti, mueleze Mungu shida yako. Naamini atafungua kila kitu. Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Mama akaniambia nenda, na kweli roho ile ilikubali
kwamba acha niende Isa.
Lakini nikamwambia mama, sababu hata kutembea kwangu ilikuwa ni shida, natembea tumbo kubwa, na watu walikuwa wanajua nitajifungua hata mapacha.
unajivuta,
Unaona? Na kweli nilienda. Bahati nzuri kweli Mungu alisaidia nikafika kanisani. Nikakuta kuna watoto ambao walikuwa wanapakwa mafuta akiwemo na binti yangu.
Sawa.
Ili kwamba baada ya siku 2 wanabatizwa.
Okay.
Mara ya kwanza vile nimefika pale mlangoni niingie pale kanisani, roho ikakataa kabisa. Nikarudi Nikaenda kukaa sehemu nyingine.
tena.
Lakini yani ninahisi kama kuna nguvu mbili, moja inasukuma niingie kanisani, kuna roho nyingine inakataa
Inakataa usiende.
Yani kitaka niingie, roho inagoma, narudi mara ya pili tena. Ya tatu nilijikuta natamka tu, hivi kuna kizuizi gani ambacho kinanifanya siingie kanisani? E Mungu, hebu nisaidie. Niliingia moja kwa moja.
Ni neno lilikujia tu mwenyewe ukatamka na ukaingia kanisa.
Kaingia, nikafanya ishara ya msalaba, sasa nilikuwa Mkatoliki. Na pale mlangoni waga wanaweka tunayaita maji ya Zichovya na vidole vyangu nikachora msalaba, na tumbo nikachora msalaba, nikasema Yesu nisaidie, nimekuja kwako leo.
baraka. Ya baraka.
Nikaenda kweli nikakaa kiti cha nyuma huku. Lakini baada ya hapo nilikuwa nahisi kama natetemeka hivi yani. Natetemeka, sio baridi, yani ninatetemeka.
Tetemeka tu.
Kuna mama nilikuwa naye jirani hapa kaniuliza, vipi, unaumwa uchungu? Nikasema hapana, sielewi ni nini, natetemeka tu. Kaniambia kaa. Nikakaa, ukafanya ibada mpaka ikaisha. Ilivyoisha wakatoka nje, nikapiga goti sasa. Nikaomba, nikamwambia Mungu, wewe ndio uliyenileta duniani.
Wakati huo umeshachoka, Mimba kuchosha, huoni dalili zozote.
yani nimechoka.
Umeamua sasa kujikabidhi tu sasa kwa Mungu.
No. Nikamwambia Mungu, nimechoka. Unajua udhaifu wangu, unajua imani yangu. Nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo kwa imani ya wazazi wangu ambaye ni baba na mama. Na mimi nakiri kupitia imani ya wazazi wangu, naomba uniokoe. Nimechoka. Hiki ambacho umenipa naomba ukitoe mwenyewe. Mimi tu ni binadamu niliye na madhaifu, ila nakutegemea wewe. Nahitaji msaada wako. Nikaomba, nikaeleza mambo mengi pale. Vile namaliza kuomba, nikasema sasa ninyanyuke nitoke mle kanisani. Ile nanyanyuka hivi, kashtukia tumbo limekata na kiuno kimekuwa kizito. Ghafla maji kamwagika, nikajua ile chupa imepasuka.
Maji